Ndio maana tunasema sisi kijana kikomaa, ukitaka kujua kama amekomaa mpe mke. Mpe mke uone akili zake zitakavyofanya kazi. Sasa kwa sababu mwanamume akosa subira, ndiye haya mnayaona leo. Ameshindwa kuelewa, ikapewa dhima na Mwenyezi Mungu. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Mungu amefadhilisha wanamume kwa wanamume, na Mungu amesema wanamume watoe mahari yao. Kisha akasema fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidhallah. Wanawake wazuri ni wacha Mungu, na wao wamepewa sharti la ucha Mungu kwa tafuta wanaume wa aina hivyo. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu. Wewe baba wa mtoto kujia mtu ambaye umeridhika na dini yake na tabia yake, muozeshe. Sio umeridhika na mahela, wala kitu gani? Uridhike kwanza na tabia ya kijana anayekuja kuchumbia nyumbani kwako. Wengine vijana silaha yake ni hela. Siku kaja kutembea, kila aliyekuwa wale kapigwa 200,000. Kila mtu anabaki anacheka, si ndio mchumba huyu? Kama kuna mchumba kuna zaidi ya huyu. Hajaoa 200,000 mbili, 100,000 moja. Mara wewe nitakuletea simu. Shenzi kabisa huyu, atakuja kufanya ufisadi. Na mtu anatoka anasema nimesikia mchumba wa fulani ananuka harufu ya pombe. Hata mimi nimesikia ananuka pombe. Hafu roho yake sema atajijua, mwache aoe tu. Wewe sio mshenzi. Na kwani tusikite mshenzi? Mimi nimeitwa kwenye ndoa, nimalizie ndugu zangu, kwa binti siku ya 9. Wallahi nampe kwenye mimbari yako. Siku ya 9 naitwa kwenye kikao, binti ananiambia, shekhe, nimemwambia baba arudishe mahari, mume wangu kaja amelewa, siwezi kuishi na mlevi. Siku ya 9 binti anasema siwezi kuishi na mlevi, nimemwambia baba ampe hela zake. Siku ya 9 ndoa imekufa. Naam, acha ife. Man taraka shay'un lillahi awada Allahu khaira minha, atakayeacha kitu kwa ajili ya Allah, Allah atampa bora kuliko ile chache. Binti amesema ndoa siku 9 siitaki, apewe mahari yake, siwezi kuishi shuka moja na mlevi. Lakini nimeshapata habari chumba fulani alikuwa ananuka pombe, lakini kaacha huwa mzima, mwenye 50, mwenye laki. Na njaa zetu hizi zimehama tumboni zikahamia kichwani, nani atakata? Acha moyo tu. Tumuogope Mungu. Tumuogope Mungu. Tusioni kuwa ndoa hizi lengo lake ni pesa, lengo ni mcha Mungu. Tusikimbilie kwenye pesa ndugu zangu. Sio wenye watoto wa kike tusikimbilie kwenye pesa. Tafuteni watu walio na dini na huruma, ndio watanusuru watoto wenu, ndio watanusuru watoto wetu. Idha atakum man tardawnahu dinahu wa khulquhu fazawijuhu, mkimuona anayekuridhieni dini yake na tabia yake, aleta posa, muozesheni. Fa in lam tafalu takun fitna fil ardi wal ardhi al kabir, kama mtofanya itakuwa fitna. Fitna ndo hayo unayaona haya, watu wa ndoa wanadhuriana na ufisadi mkubwa. Na ufisadi mkubwa utakuja kwa sababu tunaacha utaratibu ambao Mtume wa Mwenyezi Mungu aliyotuonyesha na Allah Subhanahu wa Ta'ala.